Ni Emmanuel Mpaliye na kitaaluma ni nutrition specialist. Kama ni mara yako ya kwanza kuview channel yangu, please usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Lengo ni kupata taarifa pindi na kuletea video zangu mpya. Leo nimekuletea mada mpya na nzuri ambayo naamini kila mmoja anatamani kuisikia, na pia ni habari njema ambayo tunaita kwamba ni mwisho wa ugonjwa wa kisukari, the end of diabetes. Ndio mada ambayo nitaenda nayo, ambayo itakuja katika vipengele vikuu vitatu, ambayo kipengele cha kwanza ni hiki ambacho nitakuelezea maana halisi ya ugonjwa wa kisukari na aina zake, utofauti upo kati ya ugonjwa wa kisukari na dalili ya kisukari, na malengo ambayo kila mmoja mwenye aina ya kisukari nitakayaweke. Katika pati ya pili nitazungumza kiundani zaidi juu ya kisukari aina ya kwanza, lakini katika pati ya tatu nitazungumza kiundani zaidi juu ya kisukari aina ya pili, na vyote namna ya kufanya matibabu na ni kipi kisukari ambacho kinatibika na kipi ambacho hakitibiki. Tunapoteza ndugu zetu wengi kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari, ambayo nasema kwamba ugonjwa wa kisukari unasababisha watu wengi kupoteza maisha, lakini ni mmoja wa ugonjwa ambao ni mwepesi sana kudhibiti, hususan unapokuwa umeambiwa na kufata sayansi halisi ambayo ni sayansi halisi ya lishe. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unatokea pindi ambapo mwili eza hauzalishi vichocheo ambavyo vinatibu sukari, ama unazalisha vichocheo lakini vile vichocheo havifanyi kazi ipasavyo. Hiyo ndio inatupatia ugonjwa wa kisukari, kwa maana kwamba kushindwa kuzalisha vichocheo hivyo vinapelekea sukari kupanda. Kupanda kwa sukari ni matokeo ya mwili eza kutokuweza kuzalisha vichocheo ambavyo tunaita kwamba ni insulin ambavyo vinatibu sukari, ama inazalisha vichocheo na vile vichocheo havifanyi kazi pasavyo ya kuratibu sukari, kwa maana kwamba kuishusha ile sukari na wewe kwenye normal range. Katika tafasiri hiyo tunasema kwamba ugonjwa wa kisukari na kupanda kwa sukari ya damu ni vitu viwili tofauti. Ni sawasawa na ugonjwa wa malaria na kichwa kuuma, kwa maana kwamba kichwa kuuma ni dalili ya ugonjwa wa malaria, lakini malaria yenyewe kabisa tunasema kwamba ni ugonjwa ambao mara nyingi msababishi ni Plasmodium ambaye ni parasite yule. Kwa hiyo kwa upande wa kisukari, ugonjwa wa kisukari kabisa ni ugonjwa ambao unatokea pindi ambapo mwili eza hauzalishi insulin ama unazalisha lakini haufanyi kazi. Huo ndio ugonjwa halisia. Na ndio maana tunaambia kwamba utatumia dawa. Ukishatumia hizi dawa si kwamba zinatibu kisukari, zinashusha sukari, zinapambana na dalili ya ugonjwa wa kisukari. Katika tafasiri tunakwambia kama unatumia dawa hizi kama metformin, unatumia kama glibenclamide, hizi dawa ambazo zinafanya kazi vizuri kwenye kushusha dalili sukari, hazitibu ila zinapambana na tatizo la na dalili ya ugonjwa wa kisukari. Kabla hatujaenda kwenye mbele, naomba nikwambie juu ya insulin. Insulin ni moja ya homoni ambayo inazalishwa na kongosho. Kongosho ni kiungo ambacho kiko ndani ya mwili wa binadamu. Kongosho ni kitu kama kiwanda ambacho inazalisha homoni ya insulin. Kazi ya insulin ni nini? Kazi ya insulin ya kwanza kabisa ni kuratibu sukari. Inaratibu vipi? Ni kwamba ile insulin huwa inachukua sukari kutoka kwenye damu na kuipeleka kwenye seli. Kwa pale kwenye seli ile insulin huwa inatumia kama ufunguo, kwa maana kwamba bila insulin seli glucose haiwezi kuingia kwenye seli. Na lengo kuingiza ndani ya seli ni kuweza kuitumia kama chanzo cha nishati ama kuinguza ili tupatie nishati. Hiyo ndo kazi kwa ya kwanza kabisa ya insulin. Kazi ya pili, homoni ya insulin inahusika katika uratibuji wa utengenezaji wa mafuta. Katika tafasiri hiyo, baadhi ya watu ambao wanafuata high protein diet wanaita kabisa kazi, yani wanatemu kabisa kama kazi kuu ya insulin ni kusababisha kutengenezwa kwa mafuta, kwa maana kusababisha watu kunenepa. Japokuwa tunasema kwamba inaweza kusikia katika watu kugeni uzito, lakini si kila amount ya insulin inasababisha watu kugeni uzito, ila production kubwa sana ya insulin inasababisha watu kugeni uzito. Lakini kazi ya pili ni kuratibu juu ya utengenezaji wa protein. Insulin pia inahusika. Lakini kazi yake ya kwanza kabisa ni kuratibu sukari mwilini. Kwamba tuna aina kuu mbili za visukari, ambao kuna aina ya kwanza lakini pia kuna aina ya pili. Aina ya kwanza, mgonjwa huyu anakuwa hazalishi vichocheo ambavyo vinatibu sukari. Na hii type 1 diabetes huwa tena kwamba ni autoimmune disease, kwa maana kwamba ni magonjwa ambayo yanatokea baada ya kinga kuishambulia seli mbalimbali za mwili. Kwa upande wa type 1, kinga za mwili zinashambulia kiwanda ambacho kinazalisha homoni ya insulin. Kinachosababisha kinga zishambulie hizi seli ni nini?
Nitaweza kuzungumza kiundani zaidi juu ya kwenye pati ya pili inayokuja, ambayo nitaangazia kiundani zaidi juu ya kisukari hiki aina ya kwanza. Wengi wanatuhumu kwamba ni genetics. Genetics, kurithi zile genes au vinasaba vile ni vihatarishi, sio visababishi. Kwa tutajua zaidi. Lakini kuna sukari aina ya pili ambayo tunaita ni type 2 diabetes. Katika kisukari hiki ambacho kina athiri karibia asilimia 90 ya wagonjwa wetu wa kisukari, ni kwamba hawa watu si kwamba hawazalishi insulin, wanazalisha insulin ila hazifanyi kazi ipasavyo. Mgonjwa huyu anakuwa anazalisha homoni za insulin, lakini zile seli zake haziitikii uwepo wa hizi insulin. Insulin inafika pale ina knock, inagonga, lakini seli haziitikii vizuri. Matokeo yake sukari inayoingia ndani ya seli ni chache kuliko inayobaki kwenye damu. Katika tafasiri hiyo, kushindwa kwa seli kuitikia uwepo wa insulin huwa unapelekea sukari kwenda kukaa kwenye damu kwa sababu haingii ndani ya seli, kwa maana kwamba sukari haifiki vizuri kule inakutakiwa iende. Hali hii ya seli kushindwa kutumia vizuri insulin tunasema kwamba tunaita ni insulin resistance. Kwa nini insulin seli hazirespond kwenye insulin tena wakati insulin mwanzo ilikuwa ina respond? Kuna kisababishi. Nitaichimba kwenye part ya tatu ambayo inakuja ni sukari, kisukari aina ya pili. Lakini fahamu kwamba aina ya pili inakuwa na insulin, mtu anakuwa anazalisha insulin, lakini aina ya kwanza anakuwa huzalishi. Matokeo yake vyote hivi vinapelekea sukari ya damu kupanda. Kwa upande wa leo naishia hapa. Hii ndio ilikuwa introduction, mwanzo wa mada ya mwisho wa ugonjwa wa kisukari. Tutaona kwenye kipengele kingine kijacho. Kwa leo nikutakie wakati mwema, kwa heri.